Tumekutana hapa kuwaeleza kuhusu forum ya kibiashara tutakayoweza kufanya au kongamano la kibiashara ambalo tutafanya kesho siku ya tarehe 12 pamoja na tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2020. Hili kongamano la kibiashara ni kati ya sisi government ya Tanzania, sisi kama Tanzania Chamber of Commerce, lakini pia na wenzetu ambao ni Swedish East Africa Chamber of Commerce au Chamber of Commerce ya Afrika Mashariki, kwa zile balozi zetu za Afrika Mashariki zilizoko Sweden. Kama mnavyofahamu, balozi nchi za Afrika Mashariki ni sisi Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi pamoja na South Sudan. Sasa kule Sweden, Chamber of Commerce ambayo imechukua hiyo block ya East Africa, tumekuwa nao kujaribu kuleta au kuanzisha msukumo wa kibiashara kati ya makampuni ya East Africa na makampuni ya Sweden. Mwaka jana kongamano kama hili lilifanyika kule Stockholm. Sasa mwaka huu liko Dar es Salaam, na nadhani mwaka kesho tutafanyia Rwanda, balozi, kama sikosei. Ndio maana mnamuona Mheshimiwa Balozi Dr. Slaa ambaye ni balozi wetu kule Sweden yuko hapa. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni msukumo wa mambo ya uwekezaji, ni msukumo wa masuala ya viwanda tunayoongea, ni msukumo wa kuhakikisha kwamba Watanzania na sisi tunaanza kuingia kwenye ngazi ya kimataifa katika kufanya biashara, na wenzetu ya makampuni yatakayokuja kesho yanakuja kwenye ngazi tofauti tofauti au aina tofauti tofauti ya mambo ambayo tungependa tushirikiane kibiashara. Tunatarajia mgeni wetu rasmi kesho kuwa waziri mkuu, lakini katika hali halisi ni kwamba leo msukumo wa kibiashara ni kitu muhimu sana ili kuweza kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakwenda, na hasa uchumi wa viwanda. Nadhani wote tunafahamu chini ya serikali yetu inayoongozwa na kamanda rais wetu Jemedari John Pombe Magufuli, tumekuwa tunaimba viwanda, tumekuwa tunaimba uwekezaji, tumekuwa tunaimba kufanya biashara. Sasa sisi kama TCCIA, hilo ni mojawapo ya jukumu letu la msingi, kuhakikisha kwamba tunawaweka Watanzania katika level ambayo wanaweza wakafanya biashara kwa kucompete, wanaweza wakafanya biashara ambayo kulingana na teknolojia leo, wanaweza kufanya biashara kwa utaalamu ambao dunia imefika leo. Hiyo ni mojawapo ya mandate yetu kama TCCIA, na hawa wenzetu kwa kuwa ni chemba na sisi ni chemba, basi ni wageni wetu squarely kwa 100%. Nichukue nafasi hii pia kuishukuru serikali kwa dhati, wametupa ushirikiano wa hali ya juu na wametuwezesha sisi kama chemba ya hapa nyumbani kuweza kuhosti ugeni huu na kufanya matayarisho ya shughuli hii tukishirikiana na wenzetu wa chemba hii ya East Africa kutoka kule Sweden.